Rais Uhuru Kenyatta ametoa wito kwa makundi yaliyojihami katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweka chini silaha zao na kushirikiana na Rais Félix Tshisekedi kudumisha amani nchini humo. Akizungumza kwenye mkutano ulioandaliwa na Kenya kwa njia ya video, Rais Kenyatta alimpongeza Rais Tshisekedi na makundi ya waasi kwa kuitikia wito wa Kenya kufanya mazungumzo ya amani. Wawakilishi kutoka zaidi ya makundi 30 ya waasi walishiriki katika mazungumzo hayo.
Kina mama wenu waishi na umaskini, madawa hamna, watoto hawasomi, biashara zimefilisika, wakulima walia, na Mungu aliwabariki. Na waomba kwa heshima kuu, kama ndugu zangu, kama wapendwa wangu, na waomba tumieni nafasi hii, mukuje pamoja, mshirikiane pamoja, mupendane, mukijua ya kwamba amani, mtu wa kwanza kubarikiwa na hiyo amani atakuwa Mkongo,